Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tusiate ada yetu ya kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia, wana haja zao, wana matatizo yao, tuombeane wakati kama hunu, sehemu kama hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo amtatulie matatizo yake, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida yake, aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali, mwenye kazi Mwenyezi Mungu ambarikie katika kazi zake, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, hasa na ndugu yetu tumemkosa kwenye darasa siku nyingi, Abu Firdaus, Mwenyezi Mungu naye atampa afya na kila mgonjwa insha Allah Taala. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walogombana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, walioatana Mwenyezi Mungu awajalie warejeane, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kutungana na kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kadhalika na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakabalie na awalipe kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa letu ya leo twaanza kuingia katika salatul musafiri, swala ya safari. Swala ya safari ni moja katika kitu ambacho kwamba sharia ilikuja ikaikubali safari na uzito wake, na kwa kuwa dini kama hini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ni dini nyepesi, na kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndo ametuumba sisi, ajua namna gani tukiwa safarini huwa tuna uzito kiasi gani, akaweza kutukhafifishia uzito wa ibada, ambako yatakiwa wewe upate somo ukiwa safarini. Usiwe mkali ukamwambia mwenzako, we bwana, mimi mwenyewe nimechoka na safari. Ujue safari ni uzito. Alokuumba ajua uzito kama ule, akakukhafifishia ibada, kwamba usikate mawasiliano yako wewe na Mola wako, lakini nakupunguzia yale mawasiliano ambayo kwamba yalikuwa ni makubwa. Lazima uswali jamaa, lazima uswali raka nne nne, lazima uswali vipindi vitano. Akakukhafifishia ikawa kuna upungufu na usahalifu kiasi fulani, ili na wewe upate kuelewa kwamba huyu na yeye kama mimi ninavyohisi uzito, na yeye pia anahisi uzito, au yeye haujui uzito nilionao mimi wa hii safari, utampa udhuru yule mwenzako. Safari ni kitu ambacho kwamba kipo na watu husafiri kwa nia tofauti tofauti. Safari ni kitu kimewekwa kusudi ili kikutanabahishe wewe, kwa kuwa wewe hata maisha yako unayoishi popote unapoishi waitwa ni msafiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio al-Imam al-Hasan al-Basri safari moja alipita sehemu kuna watu wamefiliwa, hulia lia sana. Akauliza, mbona kuna nini kumekusanyika na watu walia? Akasema wamefiliwa. Akasema maskini, musafiruna Yabukuna ila musafirin wasala qablahum, wasafiri wamlilia msafiri ashafika steji. Sisi twamlilia huyu alokufa, sisi ni wasafiri, huyu ni msafiri ashafika steji. Ilikuwa tujililie sisi, hatujui tutafika vipi bandarini, lakini sisi twamlilia mtu yeye ashafika bandarini. Subhanallah. Kwa hiyo sote ni wasafiri, lakini suala, je, tutafika? Chombo kitaegesha salama au kitavunda au kitapanda mwamba? Nasalullaha salamata wal afia. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Sote twasafiri, na ndio hata mshairi akasema tabalagh bilqalili min alqalili wa a'iddi zada lisafari tawili, andalia zawadi kwa safari ndefu, kwa sababu sisi twasafiri. Na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliompa Aba Dharr al-Ghifari. Abu Dharr ni sahaba anaotoka sehemu za Ghifar. Alimwambia maneno kama haya: ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa inna al-bahra amiq, tengeza vizuri jahazi yako, sababu haya maisha unayoishi uko kwenye bahari yenye kina kikubwa sana, bahari mzito, uko kwenye deep sea. Kwa hiyo kama wewe waishi kwenye deep sea, yatakiwa chombo chako kiwe ni cha chombo umekiadilisha kisawa sawa. Mtume asawirisha kwamba sote tunaoishi twaishi katika bahari. Kwa hiyo vipi wewe kwenye bahari, tena si bahari ya kawaida, si pulu. Sisi kuna kitu twaita pulu, ni zile bahari ndogo ndogo, hata hakuna mawimbi kama swimming pool zenyewe. La, bahari ambayo kwamba ni deep sea, twaishi kwenye deep sea. Kwa hiyo lazima kila mtu ahakikishe chombo chake ni chombo kitaweza kustahamili mawimbi. Kisha akamwambia neno hili ndo tutakalo, wa akthir minazadi fa inna safara tawil, kithirisha zawadi kwa sababu safari unayosafiri ni ndefu, na safari ndefu yataka zawadi nyingi. Mimi hupiga mfano mara nyingi, mtu akienda Malindi akirudi atakuletea halua ya bawali tosha. Akienda Lamu atakuletea labania za makopa. Akienda Nairobi atakuletea zawadi za kutosha Nairobi. Akienda Dubai atakuletea zawadi za Kidubai. Akienda London begi litakuwa kubwa kidogo, au sio? Kila akienda mbali ule mzigo zawadi akuleteao kuletea zawadi kubwa zaidi. Akienda Australia khalas taka begi mbili. Kwa hiyo kila akienda mbali zawadi akija kukuletea nyingi zaidi. Sasa sisi twenda zawadi za kiyama ni zipi? Mwenyezi Mungu alizitaja akatwambia, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Na ajabu, zawadi hizi zako wewe mwenyewe, humwepelekei mtu. Kawaida mtu akijinunulia mwenyewe huambia salala bakhili mno, hata mwenyewe hujinunulia za mitumba. Lakini ukiwa mtu ajinunulia mwenyewe hutaka akinunulia kitu cha kisawa sawa. Sasa zawadi hizi Mwenyezi Mungu atuambia fa inna khaira zadi, ikiwa nyinyi mko safarini, zawadi bora ni attaqwa, ni ucha Mungu. Na ndio ule mshairi akatwambia, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Walipoifahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kumwelezea Aba Dharr kwamba wewe katika dunia ni mfano anaishi baharini, vipi wataka kuishi uishi ndani ya bahari? Na wao wakasema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anaowaja amewachagua waja hao ni ware wana akili sana. Leo ni wengi wahesabiwa wana akili. Ukisikia ukimwambia mtu do, siku hizi kuna simu hata haihitaji laini, bila laini yaweza kupiga. Wachina wana akili kweli, wana akili.
Ukiambia sijui kuna gari enda kwa upepo hata haitumii patroli. Warashia wana akili kweli, wana akili. Ngoja nitakuonesha wenye akili. Sijui fulani amefanya kitu fulani, wana akili. Wengi twahesabiana kufanya hili na lile ni akili, lakini sikiliza, inna lillahi ibadan futana, kuna watu ni wa Mwenyezi Mungu mahodari, wana akili wao. Akili yao ni ipi? Wametengeza ndege bila pilot, wametengeza mabomu bila sijui nini, wametengeza silaha gani, wametoa teknolojia gani? La talaqu dunia. Akili yao waliiona dunia si mahala pa kuioa. Hufai kuwa mke wako ni dunia. Kwa nini haifai kuwa mke wako ni dunia? Kwa sababu dunia ni mke mwenzake akhira, na wake wenza hawapendani, na mwenye kuioa dunia akhira hukataa, kwambia sikutaki mimi. Ukiikataa dunia, akhira ukwambia ndo nioe mimi. Dunia na akhira ni wake wenza. Ukimuoa huyu, yule wa pili ukasirika. Ukimwacha huyu, yule wa pili kwambia ndo bure, sikutaki, sitaki hata mahari. Leo wako wengi wanawake watamani kuolewa na fulani, lakini ukwambia una mke. Basi na dunia na akhira nayo hivyo hivyo. Ukiona akhira haikutaki, jua kwamba tatizo kubwa kuwa wewe umeioa dunia, na akhira Mungu ameijalia yafaa kuolewa na mwanamume, yafaa kuolewa na mwanamke. Akhira yafaa kuolewa na mwanamume, yafaa kuolewa na mwanamke. Mwanamume akiitukua dunia ndio mke wake, akhira humkataa. Mwanamke akikubali kuolewa na dunia, dunia hukubali, akhira humkataa. Sikutaki mke wewe, una mume. Ukiiata dunia, akhira ukwambia niko tayari, sitaki chochote na kutaka wewe, kwa sababu umemkataa ule mke mwenzangu. Talaqu dunya wa khafu alfitana, walijua kuioa dunia ndio fitna kubwa. Ukiioa dunia ndio fitna kubwa. Hata niliwahi kukitoa kiswa kama hichi. Kuna mtoto alimwona msichana mzuri mzuri sana, akampa mistari ataka kumuoa. Siwajua tena watu akitaka kuoa hutokwa na maneno mazuri, wakisha kuoa huyasahau yote. Makosa haya. Mtu atakiwa ukimwona mwanamke usiwe na maneno, ukisha kumuoa ndo nena yasoneneka we na mke wako. Huyu kijana akamwambia babake, baba, mmemwona mwanamke mzuri, mmempenda, nataka kumuoa. Baba akamwambia, hebu nioneshe huyo mwanamke, nitamwangalia akufaa au hakufai. Ule kijana akamwambia ule msichana, twende kwa babangu nikakuintroduce. Akaenda kwa baba, yule baba akimuona akamwambia, mwanangu, msichana mzuri kama huyu, msichana educated, msichana sijui nini na nini, huyu hastahiki kuwa mke wako, hastahiki kuwa mke wangu mimi. We baba mkorofi sana eh? Mimi nimekuletea unipasishie, wewe nimekuletea sitaki. Akamwambia la, humuowi, nitamuoa mimi. Akamwambia sikubali, twende kwa kadhi. Takwenda kwa kadhi. Akaenda kwa kadhi. Kijana huyo, kadhi, mimi nilikuwa na msichana twapendana, tumekubali kuoana. Mmemwambia babangu, babangu amekuwa mtaka yeye. Huyo baba adui sana. Huyo baba hafai hata siku moja kuitwa baba. Na msichana mwenyewe amekukubali. Mwite babako. Akamuita babake. Baba alipokuja akaulizwa, akasema ndiyo Maulana, lakini ni makadhi wa zamani, usione ukanena ustadhi watolea aibu makadhi. Si makadhi wa Kenya wala si wa sasa. Huko zamani simo. Si nyinyi makadhi wa sasa wala si makadhi wa Kenya, makadhi wa huko. Kadhi akamwambia, kwa nini umekataa kumwozesha? Akamwambia, Maulana, we mwenyewe ukimwona msichana utanena hafai kuolewa na huyu kijana, hafai kuolewa na mimi baba. Kabidi sasa aitwe yule msichana, akapigiwa simu akaja mpaka ofisi ya kadhi. Wewe kweli wataka kuonekana kuolewa na huyo? We baba, kwa nini? Ule kadhi alikuwa hajamwangalia, akimwangalia akasema, huyu msichana hafai kuolewa na wewe wala na wewe baba, huyu hafai kuwa mke wake kadhi. Huyu hufaa haswa kwa kazi zangu nilonazo, atanifaa wewe binti, nitakuoa mimi. Kijana akamwambia sikuatii, baba akamwambia na mimi sikuatii kadhi. Wakatoka kwenda kwa chief kadhi. Chief kadhi, We kumbe umeweka makadhi matapeli. Jamani, sikusudii kiswa cha sasa hakikutokea kwa makadhi hawa wala chief kadhi huyu wala chief kadhi wa zamani. Hichi hakiko Kenya. Msiye mkanena kisha ustadhi washambulia makadhi. La hasha, ni makadhi wa huko nchi yenyewe hata siyui. Sasa wakaenda mpaka kwa chief kadhi. Chief kadhi, we makadhi wako mbona maadui namna hii? Kuna binti taka kumuoa huyu mwanangu, mimi nkanena ni muoe mimi, huyu akanena twende kwa kadhi, kadhi amenena nyote hawafai, anifaa mimi. Huyu kadhi kwanza, huyu kadhi mva kufutwa kabisa, lazima aresign. Tabia gani ni kadhi ufanya nini? Tutukuaje mabinti za watu wenyewe watakuoana wewe, watakumtukua wewe? Uko wapi binti mwenyewe? Akaitwa binti mwenyewe. Baba uko hapa, kijana uko hapa, kadhi uko hapa. Alipokuja ule binti, salamu alaikum, salam, mzima alhamdulillah, hapa imeletwa mashtaka kadhaa kadhaa. Ni kweli Maulana, ule binti kapandisha ninja, chief kadhi. Huyu hawafai nyote, hufaa kuwa mke wake chief kadhi. Sasa hii si hatari? Wale wote wakawa wakali, hatutokubali. Sasa ilobakia kwenda kwa mfalme. Wakaenda kwa mfalme. Mfalme alipopelekewa ile mashtaka akasema, mimi nimeandika watu miadui, mijizi mikubwa, midhalimu mikubwa. Haki gani ni? Watu watakuoana waozesheni. Waite hapa, wakaitwa wote. Yuko wapi binti? Binti alipokuja, ni wewe? Binti akipandisha ninja, samahani, huyu afaa kuwa mke wake mfalme, hafai kuwa mke wa mtu yoyote. Yule mwanamke akamwambia, sikilizeni, mutamaliza watu wote, mimi nitakubali sharti moja, nitaeka kiti hapa, mukizunguke, nitapiga firimbi mimi. Nikipiga firimbi ikimalizika, nikifanya firimbi prrr, ule atakao kukalia ndo atanioa mimi. Sawa? Kila mmoja marhaba, wamtaka ule mke. Haya, kikaekwa kiti, mafahali wote wamesimama, wako tayari wapekwe mbio kama pia sisi mwaiua ile pia wazunguke kiti. Mwanamke akapiga firimbi, wakaanza kuzunguka kiti, huanguka moya moya tu, huanguka. Mwanamke hataki tena kupiga firimbi ya kusimama. Wakaanguka, wakaangukizana wote, kila angukao hufa, kila angukao hufa, wakafizana wote. Akatokea mtu kama yule mwanamke uko na firimbi na watu wote wamekufa, akawamuuliza kuna nini? Akamwambia, mimi ni dunia, mimi ni dunia, watu wote hunipigania mimi, mwishowe wao wakafa, mimi bado, na hakuna anayetanabahi. Kila mmoja anitaka mimi, mbio mbio mbio, mwishowe huondoka, mimi bado niko, mimi ni mbaya. Angalia hawa nimewaroga wote, hawa sasa wamekufa kwa kunipigania mimi dunia, hakukufa kwa ajili ya kupigania akhira. Subhanallah, muona dunia. Talaqu dunia, waliyata dunia, wakhafu alfitana, wakaogopa dunia, fitna ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ittaqu dunya wattaqun nisa, ogopeni dunia na wanawake. Zitu hizi ziwili Mungu akakuonda nazo hatari, kwa wewe wapenda dunia na wapenda wanawake, la khalas, wewe ni haraka kuangamia. Nadharu fiha, hawa waja walitazama ndani ya dunia. Falamma alimu, walipojua annaha, kwamba hiyo dunia laisat lihayyin watana, haikuwa kwa wana binadamu ndio sehemu ya kuishi. Jaaluha lujjatan, walijalia dunia ni bahari. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakatukua amali njema ndio jahazi ya kuwavusha katika hii dunia. Unaona, hawa ndio wenye akili. Yoyote ambaye kwamba hatukui amali njema ndio ngao yake, wallahi aunde atakachokiunda, hafai kuitwa ana akili. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituelezea wenye akili akatuambiaje? Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liman liulil albab.
Kule kubadilika usiku na mchana, kule kuumbwa mbingu na ardhi, na ibadilike, mara leo mvua, mara leo jua, mara leo baridi, mara leo joto. La ayatin, watu kuna mazingatio makubwa, lakini si kwa yoyote. Liulil albab. Tena Mwenyezi Mungu akatumia kilma albab, lub. Lubi katika lugha ya Kiarabu ni khulasatul aql. Kuna akili na kidima cha akili, ile akili yenyewe, ile kondro lenyewe. Si kuna maziwa, kisha yale maziwa hutolewa nini? Cream, si ndio? Ile krimu ndio original ya maziwa. Sasa wale wenye akili ile piwa, ile migwiji ya akili huzingatia katika kuona kwamba haya mapitikio, mara kuna usiku, mara kuna mtana, mara kuna jua, mara kuna mwezi, mara kuna baridi, mara kuna joto, mara kuna upepo, mara hakuvumi chochote. Huwa wao hutia akili, huzingatia. Wana sifa gani Mwenyezi Mungu watu hao? Hupigania ziti za siasa, hupigania cheo cha dunia, hupigania wewe na majumba mengi, hupigania wewe na wafuasi wingi, hupigania wewe na magari, hupigania wewe na kitu gani? Akasema alladhina yadhkuruna Allah. Ukitaka kujua wenye akili kazi yao wao yadhkuruna Allah, kila jambo lao wao humkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye lile jambo. Akitaka kuuza humkumbuka Mungu katika kuuza kwake, akitaka kununua humkumbuka Mwenyezi Mungu katika kununua kwake, akitaka kuzungumza humkumbuka Mwenyezi Mungu katika kuzungumza kwake, akitaka kunyamaza humkumbuka Mwenyezi Mungu katika kunyamaza kwake, akitaka kusikiliza humkumbuka Mwenyezi Mungu katika kusikiliza kwake, akitaka kuona humtazama Mwenyezi Mungu katika kuona kwake. Yadhkuruna Allah, humkumbuka Mwenyezi Mungu. Hali gani? Wakiwa msikitini tu, qiyaman, hasimami la humkumbuka Mungu. Hujua kuna siku mimi nitasimama mbele yake. Je, hichi kisimamo nilosimama nikiwa mbele yake nitakifurahia? Yuajipigia hisabu kwa kila kisimamo anachosimama. Mimi leo natamba hapa harusini, nitafurahia? Mimi leo natamba hapa kwenye jukwaa la siasa, nitafurahia? Mimi natamba hapa barabarani, mimi natamba hapa stage, mimi natamba hapa. Qiyaman, akisimama yeye amkumbuka Mwenyezi Mungu. Wa qu'udan, akikaa. Mimi nimekaa sehemu kama hini, je, yamfurahisha Mwenyezi Mungu nikae sehemu kama hini? Nitapafurahia siku ya Kiyama kikao kama hichi? Hichi kikao kesho nitakuja kukikumbuka, nitakuja kukifurahia, nitakuja kukitamani. Wa ala junubihim, na wakilala. Hata akilala ye, mimi nalala hapa, patakiwa nilale siku ya Kiyama, nitafurahi mimi kulala sehemu kama hini? Huyu ninailala naye nitafurahia kesho? Hii sehemu nilolala ni haki yangu? Ni haki yangu mimi nilale sehemu kama hini? Nyumba umeidhulumu, nyumba umeijepa, nyumba umeipokonya, nyumba umenyang'anya. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kila saa wakikaa hufikiria uumbaji wa mbingu, uumbaji wa ardhi. Wana na nembo moja tu wao wakisema rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola, hukuumba mbingu na ardhi kuwa ni upuzi, umeumba una malengo, na malengo uliyoyaumbia mbingu na ardhi ni kwamba watu wajue kuna Mola wa mbingu na ardhi. Ma khalaqta hadha batilan subhanaka, twakutakasa kwa kila sifa ambayo hufai kuwa nayo, sisi twakutakasa nayo. Kuna ombi lolote mwaomba, faqina adhaban nar. Ombi letu sisi siku zote tuepushe na moto. Kweli wewe ukiwa wamkumbuka Mwenyezi Mungu, kiwa wewe humkumbuki Mwenyezi Mungu, waweza kumwambia kuepushe na moto? Huwezi kumwambia Mungu akuepushe na moto ile wamkumbuka kwamba yeye ameumba moto. Unapojua kwamba ameumba ardhi na ukajua kwa ameumba na mbingu, wajua kwamba na ameumba na moto na pepo. Kwa hiyo wewe wajilinda, faqina adhaban nar. Hawa ndio wenye akili. Wallahi wasokuwa hawa hawana akili, hata wakaambiwa makleva, hata akaitwa profesa. Na ikiwa leo hakukubali, kesho atakubali, atasemaje? Waqalu law kunna nasma'u, bas law kunna nasma'u au naqilu. Subhanallah, walikuwa ndazimu, wametoka Mathare Hospital, wametoka ankula hii hapa Potrizi la ndo wenye wavumbuzi wakubwa, ndo watengezaji wakubwa, ndo wanaosimamia pengine economy kwa nchi wakubwa. Lakini maadamu walikuwa hawako kwenye taa, watalinena hili neno, atake asitake. Ikiwa leo hakukubali, kesho atakubali. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa leo tuingia motoni. Fa'tarafu bidhambihim, wakakubali madhambi yao. Usingojee wewe Muislamu, ungojee kesho uambiwe wewe uje useme wewe lau kunna nasma'u wa naqilu. Sema leo leo, tia akili, angalia uyafanyayo. Usikubali usifiwe wewe una akili. Mimi bwana mmewadanganya hivi hivi, tutataka kufanya hivi hivi, nikawapokonyerea mbali. Teza na mimi nkitungue neno ujisifu mimi clever. Si clever, utakuja clever ni huyu. Clever ni yule ambaye kwamba dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Huyu ndo Mtume alisema ana akili, ameitabisha nafsi yake akafanya kila litakalo kumfaa baada ya mauti. Yoyote ambaye kwamba atafanya ambalo halitomfaa baada ya mauti, wallahi hana akili. Na aitwe na apate shahada atakao kupata. Na yule ambaye kwamba yeye wafanya lenye kumfaa baada ya kufa, hata aitwe mwandazimu. Huyo ndo mwenye akili kwa Mwenyezi Mungu. Huyo ndio mwenye akili, huyo ndio mwenye akili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba alipomshika, wakawa hunena, man yabi' li hadha al-abd. Mtume alikuwa akifanya mtezo na sahaba mmoja, amemshika kwa nyuma akasema, nani atamnunua huyu mtumwa kwangu mimi? Akamwambia, tajiduni kasidan ya Rasulullah, utanipata mimi sina bei, sina bei, hakuna weza kuninunua, hakuna weza kuninunua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bali wewe kwa Mwenyezi Mungu rabih, wewe kwa Mwenyezi Mungu una cheo kikubwa sana. Kwa waja huthaminiwi, lakini kwa Mwenyezi Mungu una cheo. Na waliwahi kutangulia wakamwona Ibn Mas'ud, miguu yake. Ibn Mas'ud alikuwa ni kifefe, miguu kama mswaki. Wakawa huteka, akamwambia Rasulullah, angalia Ibn Mas'ud miguu yake kama mswaki. Akamwambia, la huwa athqalu fil mizan min jabal Uhud, ile ni mizito kwa Mwenyezi Mungu kushinda jabali la Uhud. Sababu nyinyi madhari yenu mwaona madhari mtu akiwa nene limeshiba, amekuwa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, huyo ndiye. Kwa Mungu si hayo, kwa Mungu ni amal, Mungu ni ibada, kwa Mungu ni tawajjuh, kumlekea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye akili dunia hii ni yule anayejua kwamba mimi inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi naenda kwa Mola wangu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza, fafiru ila Allah, kimbieni, kimbieni, mukimbilie kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ajabu, chochote ukikiogopa hukikimbia, ila Mwenyezi Mungu ukimwogopa watakiwa umkimbilie. Aogopa simba humwendea? Sema mbio ndra muogopa simba. Sasa simba uko huko ndro mimi humuogopa, nikamuonesha mimi muogopa. Utakwambia wewe una wazimu. Simba uko huko wewe kimbia huko. Lakini ila Mwenyezi Mungu, alama ya kumwogopa yeye ni kukimbia kwenda kwake. Sasa ndio anambia kimbieni mwende kwa Mwenyezi Mungu. Siru ila Allahi. Mtume swalla sallam atuambia nendeni, fanyeni haraka mwende, sawa ni kwa miguu, sawa ni kwa kujikokota, hata kama ni viguru, fanyeni haraka mwende kwa Mwenyezi Mungu. Na ndia zote zinazotembelewa zimeandikwa speed kills, si ndio kizungu? Speed yenye kuua, speed kill au kills, kills. Haya, speed ni yenye kuua, ila ndia Mwenyezi Mungu speed, kila ukaenda speed hufi, kila ukaenda mbio zaidi mbora. Na ndio akatangaza katika Qur'ani akatwambiaje? Fasari'u ila maghfiratin, fanyeni haraka haraka, mbio. Hakuna speed governor. Lakini ndia nyingine zote utaziona zimeandikwa speed limit, ila ndia kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukijijua kwamba wewe hapa ulioko ni msafiri, watakiwa ujiandae. Kujiandaa ni vipi? Wewe umeambiwa bwana, tutakupiga transfer, utaondolewa Mombasa, wende ukaishi Nairobi. Seme Basi sasa umri wako wote utakaokubakia utasimamia kazi Nairobi. Seme basi subirini, nitakujenga nyumba yangu hapa Mombasa. Wewe ndio kupekwa Nairobi, watakujenga nyumba Mombasa, watu watakuona yeye. Ha? Uko au sindia wewe? Usinzie wewe. Ha? Sikia raha kwa haya maneno mpaka usinzia. Boss, umeambiwa wewe wapigwa transfer Nairobi. Maisha yako yote yatabaki Nairobi. Ukasema basi subiri nijenge nyumba yangu hapa Mombasa, tutakuhesabu na nini? Ha? Jibu. Ha? Una wazimu. Sema na una wazimu. Sema nina na wazimu, usiseme una, si mimi wewe. Mbona unaambia mimi? Mimi sina wazimu. Kila mmoja ataona huyo na wazimu. Enda kupelekwa Nairobi, atakiwa akajenge nyumba wapi? Lakini leo tujiulize, ni wangapi tuna wazimu hatujengi hoko, tumejenga hapa? Sote tuna hakika hapa tulioko msikitini tutapigwa transfer tuende kwa Mwenyezi Mungu akhira. Je, tumejenga? Sote tuna hakika mbasafiri. Je, tumetanguliza bidhaa huko? Na huko twendako kwamba huendi kununua kitu urudi, endao harudi. Lakini jiulize swala, umetanguliza nini? Mtume swalla sallam asema, ma minkum illa wasayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu turjumani fayara ma aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzura ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam fattaqun nara walau bishaqi tamra. Kila mmoja atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna translator aseme, mimi nitazungumza naye vipi Mungu? Mimi sijui Kiarabu. Yeye ajua lugha yako. Wewe ndo na lugha yoyote. Atakwambia yeye lugha ile lugha uifahamio utazungumza wewe na yeye. Si leo kuna vijimashini ukibonyeza wewe lugha gani utasikia wewe mbadilisha lugha na yeye tayari kwa na wewe. Sasa yeye ni Allah, ndio aliumba lugha zote. Uangalie upande wa kulia huoni ila mazuri uliyotanguliza ikiwa unayo. Uangalie kushoto huoni ile mabaya uliyotanguliza. Mtume asema muogopeni moto jamanini. Hata kama kwa kutoa sadaka tende. Toa sadaka tende ili kwa ajili kuepushe wewe na moto. Na leo kila mmoja ni mgumu wa kutanguliza ya kesho akhira. Kwa hiyo safari imewekwa at least ikukumbushe wewe, mimi natoka hapa naenda Kisauni, kuna na kutoka hapa kwenda akhira. Nikiwa nataka kwenda Kisauni nitaangalia gari ambayo kwamba haswa itanifikisha Kisauni. Usikia bombo lulu, hii si yangu. Haya, kuna na hiyo ambayo ni yako hakika. Je, umejiandaa nayo? Tumejiandalia? Kila mmoja ana jawabu. Kwa hiyo safari imewekwa kusudi ili itukumbushe safari ya hakika. Leo wengi wapanga hivi Disemba karibu zitaingia, kila mmoja hupanga, mimi nataka kwenda sijui, nataka kwenda South Beach, huu nataka kwenda North Beach, huu nataka kwenda East Beach. Iko beach East huko? Hakuna, sihaba. Haya, lakini ni nani apangao kwamba mimi napanga safari nataka kwenda kwa Allah? Hala unene mimi nenda hija, nenda umra, nenda umra mimi Disemba mara hii nataka kwenda umra. Msikii. Leo sikia yeye ataka kwenda huku na huku na kule na kule, la haula wala quwwata illa. Kwa hiyo hii safari ni kwa ajili ya safari ya hakika, na safari ya hakika yataka maandalizi. Sasa safari imeitwa safari. Safari ni kilima cha Kiarabu, asili yake ni musafir au asufru. Imeitwa safari kwa aina la safari liannahu takshifu alqinaa. Mara nyingi wewe hujulikani wewe ila kwenye safari. Kumbe ule bwana mwangalie vile vile kadhaa na kadhaa. Ukiwa kwako hutambulikani tabia yako ya uhakika, lakini ukisafiri, asafaru tusfiru akhlaqa arrijal, safari hufitua zile tabia za watu.
Ukisafiri na mtu ndo utamjua huyu tabia yake ni vipi, mcheshi, mkasirikaji haraka, mvumilivu, si mvumilivu. Safari iko aina nyingi sana. Kuna safari ambayo kwamba ni faradhi wewe usafiri, utake usitake, ni lazima usafiri. Mimi sipendi safari, tutakwambia hisi ya kupenda. Hii ni wewe, ni safari ya lazima. Mfano, kusafiri kwa ajili ya kwenda kutekeleza hija, umekamilishika, unao uwezo wa kimwili, wa kipesa, wa kiafya, lazima usafiri. Safari kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu ni lazima. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Seme sasa mimi tena mtu mzima. Elimu haina utu uzima, minal mahdi ila lahdi, ni kuanzia udogoni mpaka uingie kaburini, wewe yatakiwa wewe wasoma. Elimu haina age. Na watu wawili hawasomi. Manhumani la yataallamani, watu wawili hawa hawawezi kusoma. Mmoja ni mwenye kibri, mimi tena mimi ndiye fulani bwana, nikasome sasa hivi nende madarasani saa hizi tena. Mimi bwana ni mtu, watu waningojea mimi, watu watarajia. Huyu hasomi na kiburi chake. Na wa pili sahibu haya, mimi naona haya mtu mzima sasa nikakae nikasome tena juzu sasa, da salala salala bwana, naona. Ingawa tunaona kwenye magazeti wabara watele husoma standard 4 sijui 5, wengine hufanya form 4 standard mtihani wa chumba cha 8 ankula hiyo KCPE, mtihani wa chumba cha 8 KCPE. Haya, usiuona kwenye magazeti jitu zima lina miaka 70 au 80, haoni haya, jua kwamba elimu haina age. Lakini natamani kuona kuambiwa mtu mzima ule uko chuoni umebeba juzu enda chuoni. Ushawahi kuona mtu Muislamu akifanya namna hiyo? Mimi natamani, sijui. Ushawahi? Afadhali wanawake wako. Nakumbuka mimi nilikuwa Rasini mwaka 1992 nilikifundisha. Wanawake watu wazima wakija saa 10 kusoma, watu wazima manyanya, bado naanza nao suratul Fatiha. Kila saa 10 nilikuwa kwa darasa la watu wazima. Sijui hapa Mombasa kama yako. Watu wazima kuanza kusoma na wao wapate kujua ile dini yao. Maana kuna watu hawajui hata kuisoma suratul Fatiha sawa sawa. Sijui hata kwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu. Sikusomeshwa na wewe wakati ulipokuwa na nafasi hukusoma. Kutafuta elimu ni faradhi. Ikiwa waweza kuipata bila ya kusafiri, ahlan wa sahlan. Haiwezekani, lazima usafiri, lazima usafiri. Na ndio tukawa twasema mke haruhusiwi kutoka ila kwa idhini ya mume. Fai mwanamke kutoka kabisa nyumbani ila kwa idhini ya mume. Ila kuna mambo hata mume kama hakumpa idhini anaruhusiwa atoke, hata kama mume hataki mkewe atoke. Moja katika haya mambo ni mwanamke kusoma dini. Yeye mume lazima amsomeshe ikiwa ajua. Hajui lazima amtafutie mwenye kumsomesha. Hajui lazima ampeleke penye kusoma. Hawezi, mke afaa kutoka hata mume hataki, ende akasome. Lakini kwenda kusoma tu usiingie na mahala sema asi hapa hapa ndiani nitapita hapa nimsalimie ma. Hakuna kumsalimia ma wala ba. Nenda mpaka mahala pa kusoma urudi nyumbani, kwisha, full stop. Lakini sharia imemruhusu kwa ajili ya kujifundisha dini, atoke ende akajifundishe wajibu katika dini, elimu ya wajibu. Elimu ya wajibu ni kujua namna gani kuswali. Wajua kuswali, kuswali kwatakiwa kutawadha kabla ya kuswali. Wajua kutawadha, wajua kujitahirisha janaba, wajua kujitahirisha na hedhi, wajua ni wakati gani wapatikana na janaba, wakati gani uko umetahirika na janaba. Ayajue haya. Kutayamma mwajua. Masala kama haya ambao ni lazima ende akajifundishe. Ima mume amfundishe, ikiwa mume mwenyewe hajui. Waarabu wasema faqidu shay'i la yu'ti. Wewe mwenyewe huna, utampa mtu? Huna, utampa nini? Sasa wewe mwenyewe hukusoma, utamsomesha mkeo? Sasa ima mtafutie wa kumsomesha.
Au mpeleke wewe pa kumsomesha. Ikiwa hakufanya haya yote mawili, mke aruhusiwa kutoka hata kama mume hataki. Kwa hiyo kwenda kutafuta elimu ni moja katika safari ambazo kwamba ni lazima usafiri. Kadhalika kuna safari ambayo kwamba ni haramu. Kuna safari nyingine ni haramu, haifai kusafiri. Kusafiri kwa ajili ya maasi ya aina yoyote. Nataka kwenda kwenye culture hizi, na ndani yake kuna munkar, kuna tangamano la wake na waume, hisin bisi, haifai, haifai. Na hapa itabidi nieleze masala mamoya, maana kuna watu babaisha watu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema, ala la tushaddu rihalu illa ila thalathi au thalathati masajida, haifai kusafiri ila kuisafiria misikiti mitatu. Wewe ukitaka kusafiri uambie mimi nenda mahala fulani, kuna shughuli fulani. Hey, haifai, Mtume amesema. Tutakwambia mwanzo wewe hufahamu lugha, hufahamu maana, hufahamu ladha. Mtume alikisafiri kila Jumamosi akaenda Quba, kila Jumamosi akaenda kuswali Quba akirudi, kila Jumamosi. Na katika misikiti mitatu Quba haumo. Katika misikiti mitatu Quba haumo. Thalathi masajida ni msikiti wa Maka, msikiti wa Mtume na Masjid Baitul Maqdis. Lakini makusudiwa ni kwamba kusafiri kwa ajili ya kwenda kutukuza msikiti, safiri kwa misikiti hii mitatu. Lakini mimi nendao zangu msikiti fulani tu, nenda bana, nataka kusafiri kwenda Jamia Mosque Nairobi, nenda, haina kukataza. Lakini misikiti iliyotukuzwa ni misikiti mitatu. La tushaddu rihal, maana yake haifai kusafiri. Sasa basi hakuna tena, mabasi yote yafungwe ya Waislamu, haifai kusafiri. La, maana yake hadithi imesema la tushaddu rihal, ingawa kuna riwaya liswala, la tushaddu rihal liswala, lakini tuiate hii riwaya, hii riwaya la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida. Je, Mtume amekataza watu wasisafiri? Maana yake hakuna ruhusa kusafiri? La, hii hadithi ni ya kuonesha fadhila za hii misikiti mitatu, bas hakuna jingine. Yeye mwenyewe alikisafiri. Bwana we takaofahamu, Quba iko nje ya Madina. Quba na msikiti wa Mtume ni takriban kilomita 8. Ni nje ya Madina. Kilomita 8 ni nyingi. Ni nyingi kilomita 8. Tena wakati ono wa Mtume, ikiwa wakati wa Mtume ilikuwa shamba ni Baqii. Ile Baqii ilikihesabiwa iko nje ya Madina, ndio sehemu ya maziara. Sasa wewe fikiria pale Baqii hata si nusu kilomita na msikiti wa Mtume. Quba ni kilomita 8, ni nde si nde? Na Mtume alikitoka siku maalumu kila siku, na akatwambia katika hadithi aliyoipokea Abi Daud, mwenye kwenda mwenye kutawadha akaja hapa akaswali raka mbili hufutiwa dhambi zake. Sasa wewe Mtume utuambia tusisafiri, kisha wewe mwenyewe kila siku na utuhimiza twende Quba. Muhimu fahamu makosa. Sasa safari ya haramu ni kusafiri kwa ajili ya jambo la haramu. Watakwenda kuonana na msichana mahala haram, watakwenda kumkorofisha mtu haram, watakwenda kufanya documents feki haram. Na nikizungumza haramu ni kwamba kila guu unaloinua wapata dhambi. Kila lile guu inualo wewe, guu mwanda, guu pili, waandikiwa madhambi. Na itakuja katika masala ya safari hizi ruhusa, yoyote anayesafiri kwa ajili ya haramu haruhusiwi, lianna rukhas la tunatu bil ma'siya. Ruhusa yoyote katika dini, ukisikia mtu huruhusiwa kula kwa ajili ya safari, ukisikia mtu hufaa kukusuru, hufaa kutayamam, hufaa kula mzoga, lakini awe safari yake si ya maasiya. Safari ikiwa ni maasiya huruhusiwi kufanya jambo lolote la safari. Leo tuulize ni wangapi wasafirio kwa maasiya na wakakusuru, tena wenyewe tuswali kabisa. Wao wamekwenda kwa ajili, wamekwenda kumsikiza mwimbaji tarabu. Sikia kuna mwimbaji huimba amu, wametokezana ho.
Wewe ufikiri kuna na ajali ndiani ufe wewe ulikuwa unaenda kusikiliza mwimbaji, wewe umekufa kifo gani? Bana tena amekuja bwana yule aliyoimba ile nyimbo fulani, umeenda kumsikiliza, ufe ndiani wewe umekufa kifo gani? Kisha akifika kule ataka na kukusuru, huna adabu mno eh? Hii dini ni yako wewe, wewe mkhalifu Mungu kisha watu kuwa na ruhusa yake. Mungu haradhi. Ukiwa wewe enda kwenye safari ya makosa, ruhusa zake zote aziban kwako wewe. Hakikisha kwanza wewe kupata ruhusa ya kufanya jambo lolote la safari la kisharia, iwe malengo yako yaruhusiwa katika sharia. Ikiwa malengo yako si sahihi, tutakuja kueleza masala haya kwa makini. Kwa hiyo safari yoyote ambayo kuna mafungamano ya haramu, safari yenyewe pia ni haramu. Mke amemkimbia mumewe, haramu kusafiri. Sasa mke ametwangwa makofi na mumewe pale kwenye mji, hamjui yoyote. Mke wa Mombasa, mume wa Amu, mume amemtwanga makofi. Hawa wanaume wapigao watu hawayapigwa wao. Wewe huwaje ukampiga mke wako makofi? Taka siku moja na wewe utiwe makofi, uone utungu wa kupigwa makofi. Haifai jamanini. Sema Mwenyezi Mungu lakini ametuambia wadhribuhunna. Yaani wewe hukuona aya hiyo ile wadhribuhunna. Wanazuoni kwanza wasema kupigwa ni kwa mswaki. Tena ule mswaki wa kupigia si mswaki ule mzima. Yaani tuko ule mswaki. Basi tena hata mkono hufai kuinua namna ile, hapa hapo. Stage ya kupiga wewe umeifuata katika Qur'ani. Zile stage nyingine ulizifuata? Wahjuruhunna fil madaji fa'idhuhunna. Mwanzo mauidha, ulimpa mawaidha, umewahi kumpa mawaidha? Wewe pengine hujajaliwa kumpa mawaidha, matukano tu, usikiwe malaya. La haula wala quwwata. Mwambie mpe mawaidha, fa'idhuhunna, kisha wahjuruhunna fil madaji. Kabla ya hapo umeambiwa fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Hakaman min ahliha, hukutuma. Haya yote stage hizi umeiona stage ya chapa yeye, na wewe pia ataka uchapwe. Style akitokea na wake naye akakutia akakutwanga na mangumi, ukaona ngumi ni vipi. Kuna watu wapiga wake zao kama boxing bana, mangumi sawa sawa bana, ukamvunda mwana kijana cha watu mbavu. Haifai, haramu. Wala tadhribil wajha, Mtume asema usimpige uso. Usoni haifai hata mtoto wako, haifai kumpiga mtu yoyote kwenye uso. Wala tuqabbih, wala usimwambie kabahakillahu, usimwambie Mwenyezi Mungu akufanye mbaya wewe, haifai, ni haramu. Jamani, hizi taalimati tuziangalieni vizuri. Kwa hiyo mwanamke ametwangwa makonde, hana mtu, haifai kusafiri mwanamke peke yake. Mtume swalla sallam amekataza, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an tusafira almar'ata yawman bilayaliha illa ma'a dhi mahramin, mwanamke asafiri safari ya siku nzima ila awe katika ile safari atakuwa na maharimu yake, hafai kusafiri peke yake. Mwanamke yoyote anayesafiri masafa ya siku na mtana, yani kiasi cha kilomita 77, mwanamke yoyote atakaye kusafiri zaidi ya kilomita 77 bila ya maharimu hupata madhambi. Usiniulize wale wendao Dubai peke yao peke yao, tele jari moya, kisha ikifikiwa na yambo alikuwa na nani? Ah, wajua alikuwa kwenda mara moja. Uliambiwa wewe nenda mara moja mara mbili, lakini maadhi mahramin, uwe na maharimu yako, usisafiri peke yako, hujui kuna lipi litatokea. Kwa hiyo ukisafiri peke yako hufai kukusuru, hufai kujumuisha, hufai kutayamamu kwa ajili ya safari, hufai kutumia zile ruhusa zote za safari. Wewe hufai, kwa sababu safari yako ni ya maasiya. Ana kwenda kuzika dharura. Uliambiwa mwanamke kuzika dharura nani?
Hela nambia na mimi jamanini, lini mwanamke kuzika dharura? Wewe ushawahi kuona wanawake wakaenda kiwa hakuna labda mwenye kumuosha, dharura wewe ndio umuoshe, lakini wako wenye kumuosha. Mwanamke haziki, mwanamke hatazii, mwanamke haangalii mgonjwa, si dharura haya. Mwanamke kila akiwa kwenye nyumba ni bora zaidi kuliko akitoka toka. Huu ndio ukweli, lakini wanawake wapenda kutoka, wapenda. Mwanamke huzengea sababu yule amfiliwa na mjombake. Mjombake yupi? Alikuwa jirani yake Nabii Allah Nuh huko siku hizo, amemkumbuka yeo nini apate nafasi ya kutoka tu. La haula wala quwwata illa billah. Jamanini, punguzeni huku kuranga. Kwa hiyo mwanamke kutoka atoke hapa paka Lamu kwenda kuzika si dharura, si sababu za kusafiri, si safari ya sunna. Pigie simu tutosha. Nafiliwa na babangu haswa. Kwani wewe ukenda wewe ndo nne? Hela naambia mimi ukenda wewe ndo nne, utazidisha nne? Antapata kumwajihi. Ukimwajihi ndo nne, sinkuzidi kujiumiza, umuone huyu alokufa huyu wako. Sasa afadhali uwe mbali na yeye. Nitamwombea dua, kwani ukiomba hapa Mungu haimfikii? Basi tu wanawake waketizewa watafute sababu ya kukusanyikana kwenye mambo haya. Lakini ukisafiri bila ya maharimu, bila ya udhuru wa kisharia, bila ya mpangilio wa kisharia, usifike kule kisha ukasema natia nia kukusuru. Alokuambia utie nia kukusuru nani wewe? Wewe kwanza waruhusiwa kukusuru? Wewe safari hii umeruhusiwa? Kwa hiyo mwanzo mtu asiulize ustadh, nakuuliza kukusuru siku ngapi? Mwanzo uliza, elezea wewe namna ulivyosafiri, yaruhusika kisharia? Mwanamke limetoka hapa, limeitia mahina, limejipamba, limetoka uso wazi na mikono wazi, na yeye ameitia mahina, madhambi matupu, kisha ataka na kukusuru. Wewe dini itezee ya babako? Wengi huifanyia mambo watakavyo wao, yeye upata madhambi kisha enda na ibada zifanye ndivyo sivyo. Kwa hiyo na wewe mume la kuwa na ghera, mke wako umetia hina, taka kusafiri, mwambie vaa gloves. Mume wangu sikuzoea, na mimi sikuzoea utoke mikono wazi. Miguu vaa socks. Bana joto. Usitoke, usitoke miguu wazi na hina, usitoke. Usinipatishe mimi dhambi. Hakuna kipengee cha mwanamke kutoka miguu na hina wazi, hakuna. Hakuna kipengee cha mikono mwanamke kutoka ana hina. Ukitia hina kaa nyumbani. Wataka kwenda kazini nenda, lakini usiende na hina na lepisha hina wala na Cutex zile. Usiende. Haramu. Wala yubdina zinatahunna. Mungu amesema wasidhihirishe pambo. Hakuna tia wanda kutisha. Ushaona mtu akitaka kumtisha mtu tia wanda, mtu tia wanda. Ushaona mwanamke amefiliwa, ngoja nitie wanda basi twende mazishini. Na yeye amefiliwa, sio enda ukuzika. Manake wewe enda ukuzika hujipamba. Wanawake mchi Mungu. Wewe enda ukuzika utaka lipstick ya nini? Lakini atakaonekane smart pia. Mazishini watu waangalia na smart. Watu kukumbuka kufa, wao pia bado watakaonekane wanukie vizuri, wavae mashuga mazuri, msikie shuga langu tena lile pia ninavaa juzi. Wewe ndio kuzika na shuga pia la nini? Waate waibiwe. Avu wao litukuliwe. Furahi mimi. Wale walionunua mashuga 20,000 waje pewe kweli kweli, waingie adabu. Mashuga hayamridhishi Mungu. Mashuga humpa yeye maasia na shuga ghali. Jamani ni mtu. Kwa hiyo safari ya haramu ni namna ya kusafiri, malengo ya safari yako yakiwa ni malengo ya haramu, na safari ile ni haramu. Mumetoka nyinyi mabarobaro, mwenda wapi? Wate bwana, twendao tukasaga barabarani. Hakuna kukusuru wala kujumuisha, hamuna malengo ya kisharia. Kadhalika kuna safari ambayo kwamba ni ya sunna, kwenda kuangalia wazazi, kwenda kutembelea familia, kwenda kuunga zao, kwenda kujua Waislamu hali zao.
Hii ndio safari zatakiwa. Mimi natamani wallahi kila siku nitembelee Waislamu huku huku huku. Tena miskini ndugu zangu wengine wakwambia sasa Tanzania utakuja lini? Inshallah takuja, tuombeeni Mungu. Usafiri nako si mchezo. Nataka kujiandaa. Tuombeeni Mungu inshallah. Tuwe na uwezo, tuwe na afia. Ni uwezo na afia tu inshallah. Tutakuja. Natamani sana kwenda kutembelea ndugu zangu huku na huku, tuonane, ujue hali za Waislamu. Kuna watu ukimuuliza uenda, kwambia nenda tu. Huyu aitwa haim, hajui aendealo, hajui ana malengo gani. Huyu hakusuru. La yaksuru alhaimu, yule anayejiendea tu hajui endea kwa lipi wala lipi wala lipi. La, yataka uwe na makusudiwa. Kwa hiyo kwenda kutembelea familia, kwenda kumtembelea rafiki yako, kwenda kutembelea wagonjwa, kwenda kuwatembelea Waislamu, hizi ni safari za sunna. Kisha kuna safari za mubaha za halali, kusafiri kwa ajili ya biashara. Falaisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Mwenyezi Mungu hakukataza kwenda kutafuta fadlan min rabbikum. Safiri, fanye biashara, usizanye sanda tu kwa usafiri uzanye sanda. Lakini safiri wewe ukafanya biashara, bora biashara iwe ya halali. Tukua zitu huku peleka huku, tukua kule peleka huku. Hii ni safari ya mubaha. Kisha kuna safari si haramu wala si uzuri mtu kusafiri peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia arakibu shaitan warakibani shaitanani wa thalathatun rakbun. Mtu akisafiri peke yake kama shaitani, akisafiri wawili mashaitani wawili. Kwa hiyo mkiwa watu wawili mkijadiliana huwa hakuna hakimu baina yenu nyinyi. We bwana we humo, wewe ndio humo, we ndio humo, we umechoka na hii safari, we ndio uliochoka, mimi bado niko la haula. Basi mtakaa, lakini ngamu mkipata watatu wenu mtapata hoda mwenye kuwahukumia, si hivyo ni kadhaa, lakini mupate ambaye ni hodari. Maana kuna siku moja kuna watu wawili walikisaga, wamesaga wakishtuka yao jioni jioni, ule mwambia do oe, oh, mwezi ushatoka, kumbe jua huzama. Yule mwambia si mwezi oe, njua lazama, mwezi yule. Ule mwambia njua. Wakawa ushindana ushindana, akapita mmoja ndo handa handa yeye kulifungua mongokaa, hauyanshika vizuri. Jamaa akamwita, oe, hebu njoo, ule mwezi njua. Ule akaangalia, oe, samani mimi mgeni hapa. Maana hayui mwezi wa hapa wala jua la hapa. Sasa msipate hakimu kama huyo. Yeye pia yua na mwingine amekuta watu wataka kupigana bwana, zita nini. Huyu mwambia, ameniambia mimi nimuuzie, mwambia mimi oe, mimi unaona hii Mombasa yote nyangu, mwambia utaniuzia mimi, mwambia simuuzie, ngumi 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 ngumi. Umetokea mtu munane upigana, sababu nyi wajinga sana, mpigania miji ya watu. Mji ilikuwa lini kwanza si mungeununua kwangu kwanza, kisha ikawa mbenu, mimi mwenyewe sijawauzia kamwe. Ha, yeye mwate atiwe yeye sasa ngumi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka hikma ya tukisafiri tuwe watatu, kusudi angalau mukikhtalifiana katika jambo kuwe na mmoja ataweza kufanya nini? Kufanya nini? Kuwa hakimu, kuweza kuwaelekeza. Kwa hiyo si uzuri mtu kusafiri peke yake. Sema mimi nakujua. Hata mwanamume si uzuri. Na hii si uzuri, hii ni maanake kwenye safari wewe peke yako, lakini kwenye ndege utakuwa na wendani wako, kwenye basi utakuwa na wendani wako. Hata wanawake wakiwa watakutana, sio kwenye ndege nitapata usipopata. Lakini wanawake lao watagana, twende zetu Lamu, wanawake watatu wanne hakuna neno. Twende zetu Dubai, watatu wanne hakuna neno. Ililokatazwa ni yeye peke yake na hajui kama ana mwenzake. Hii haitakiwi. Hii ni haitakiwi, ni makosa. Hizi ndio sampuli za safari. Kuna na adabu za safari. Adabu ya safari yatakiwa wewe ukiwa wataka kusafiri, kwa sababu asafaru qit'atun min al'adhab, fa idha arada ahadukum safara falyuwaddi ikhwanahu. Mtume swalla sallam asema Safari ni moja katika sampuli za adhabu. Safari si mchezo. Ukitaka kusafiri ni uzuri mtu aage wenzake, ni uzuri kuaga. Kadhalika kujiandalia na ile safari, uiandalie na ile safari kwamba wewe enda siku ngapi, uage familia, kitakiwacho kuwatwa ukiatwe. Ikiwa safari ya hija ya umra, utake toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika utoe wasia. Hujui mimi nasafiri jamanini, hujui mwanadamu, mtu hajui endapo, ajua atokapo. Ingawa wewe utaonekana lao na mke wako akikukumbusha, mmenipangia kufa, ni uzuri. Wenda wamu, si nenda hapo tu Malindi. Mangapi utoka hapa enda Mtwapa ukasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pengine hapa na Kisauni ukasikia gari hilo limeitwa feri. Haga. Kwani ukiaga nini? Toa wasia. Hii wasia jamanini, watu ndio wamekuwa hakuna kabisa kabisa kabisa. Ni nadira kumpata mtu ameshawahi kutoa wasia ya jambo fulani. Sijui uona ukitoa wasia ndio wendao. Kiwaambia jamanini, mimi nikifa hii nyumba nilonayo gawanyeni kwa uzuri, msidhulumianeni. Maana yeo jamanini, wallahi waloteta wengi wameteta kwa ajili ya mali ya wirathi. Na hapa ninapenda nitanabahishe kitu kimoja. Wengi hatujui namna kuweka wasia. Wengi hatujui. Wengi hatujui. Wasia ni kuwakilisha jambo lifanyike baada ya wewe kufa, na hufai kumuhusia ambaye atakurithi. Usimwambie mke wako nikifa hii nyumba ni yako, umemteza shere. Mwambie kuanzia sasa hii nyumba ni yako. Sikilizeni vizuri, haswa sisi waume wateza shere zingine wake zetu. Mke wangu nikifa flati moja ni yako, umemteza shere, hana flati, hana nusu flati. Lile uloliandika ukaenda nalo kwa kadhi akwambia hii haifai. Kwa nini haifai? Ametia na saini. Kwa sababu huyu mke wako ni mrithi, na Mtume asema la wasiyata liwarithi, anayerithi haandikiwi wasia. Usiandike mimi nikifa watoto wa kiume watukue nyumba hii, watoto wa kike watukue nyumba hii. Kazi ya bure hiyo ulofanya, kazi ni mbio za sakafuni, hazitumiki. Mimi nikija nikasema no way, hii nyumba lazima irithiwe. Ah, we humpendi baba, ye mwenyewe baba hatupendi sisi. Kama alikuwa atupenda angetupa kuanzia uhai wake. Kuanzia sasa hii ni nyumba yenu na hii nyumba ya hawa ukhti zenu, sawa? Lakini mimi nikifa, mrongo mrongo na nyuma na kijongo. Wasia huhusiwa mtu kando. Mimi nikifa katika nyumba zangu, moja iwe ya msikiti Shibu, moja iwe ya maimamu. Na msikiti siku hizi afadhali uandike kabisa maimamu. Maimamu hudhulumiwa jamanini, wallahi maimamu wa misikiti wenye kuadhini hudhulumiwa na walimu wa madrasa. Hawa ndio watu hawaangalii kabisa. Sineni yao kana ule ustadhi onesha ni imamu, mimi si imamu, maimamu wako hapa. Mimi yangu ni haya darasa. Maimamu wa misikitini, maimamu wa misikitini, wallahi atakaye kufanya kheri awaangalie sana maimamu, waadhini wa misikitini, walimu wa madrasa, watu wote wamekwenda kwenye mayatima. He jamanini, mayatima wakati ule wa Mtume ndio walikuwa wakidhulumiwa, lakini siku hizi mayatima hakuna anayedhulumiwa. Mimi nikitaka mwanangu adhulumiwe, mmetaka mimi, lakini leo nikiandika kila kitu, nikiandika mimi bwana, kuanzia sasa hii nyumba yangu, sina nyumba, ni mfano tu, hii nyumba yangu ni ya huyu mtoto wangu wa kike, hakuna weza kuitukua yoyote, hakuna weza kuitukua. Sasa wasia nchati umuhusie mtu kando. Nimehusia maimamu, nimehusia waadhini, nimehusia walimu wa madrasa, nimehusia wajane. Sawa, thuluthi ya mali yako, one third peke yake. Ukihusia zaidi ya one third, one third itasihi. Zaidi ya one third mpaka wale warithi wakubali, waseme tumeagree hiyo. Na mmoja akikataa hafai kumwambia wewe humpendi baba. Ni yeye baba hajipendi, ilikuwa na uwezo kutoa wakati wa uhai wake, au sio? Usingojee wewe ufe wanao wakufanyie, fanya wakati wa uhai wako.
Kisha watoto wangu watapata wapi? Wewe ulipata wapi? Wewe ulipata wapi? Ha? Wewe ulipata wapi? Mungu alikupa na wao Mungu atakupa. Si wewe alikupa Mungu na wao Mungu atakupa. Wewe ujiase hukutanguliza chochote huko kwa ajili naogopea wa future watoto wangu. Ana wewe future yako? Wewe mjinga sana. Wewe mwenyewe huna future. Hutaki future kwa akhira. Jiendalie mwanzo, jitengeze wewe. Baadaye wewe utawatia wao watayalia magoma kisha. Sikia pale kumefunguliwa klabu ya Manchester, pale kumefunguliwa klabu ya Arsenal, pale kumefunguliwa Chelsea, pale sijui timu gani hiyo. La haula. Sikuzitaja hizi nzangu, nimetaja maana siku hizi mustadhi wewe hutupendi, mbona timu yetu kututaja? Siwapendi wote. Na wewe Mungu akujalie usiwapende wote. Mtu nena mimi naipenda kumwambia Mungu ajalie ufe na ukifa ufufuliwe na watu wa Manchester, kwambia au sinapize, mmeyapiza mwenyewe. Mbona wawapenda kama hutaki ufufuliwe na wao? Kama hutaki basi watukie kwa ndia yeo. Ukiwa hukuwatukia, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Mtume amesema mtu na wapendao asema mimi napenda sana watu wa Manchester, basi utakuwa na wao kiyama. Kama kweli wapende maswahaba, sio nataka usiwe na wao, pende maswahaba. Kwa hiyo wasia jamanini, watu huandika sana makosa, makosa, makosa. Watu hawaandiki, na wakiandika ni hayo, huandika makosa. Usimwandikie anayekurithi, usimwandikie anayekurithi, ni kazi ya bure. Na ikiwa kuna wataka kugawanya mali yako, usiandike nikifa. Kilma nikifa usiandike, sema kuanzia sasa nyumba fulani nimewapa wanaume, nyumba fulani ni ya wanawake, kuanzia sasa bas, khalas, ushawafunga. Lakini ukisema nikifa flati fulani ya mamangu, ukifa hapewi mamako, hapewi. Wakikubali wao sawa, lakini ati kwamba wewe umesema, hakuna wewe umesema. Wewe umesema nini? Anasema na tena ameandika, haizingatiwi kisharia. Masala ya safari bado ni marefu, tutakoma hapa. Kuna masala nataka nielezee kata hapo.